Karibu ndugu mtazamaji kwenye somo lingine, tunaendelea na masomo yetu yanayohusiana na afya. Na kwa siku ya leo tunataka tuangalie ni kwa namna gani unaweza ukatunza uso wako, kwa sababu watu wengi wanahangaika na chunusi, wengine wana makovu kwenye uso, wengine wana matatizo mbalimbali, wametumia dawa za aina mbalimbali lakini hawajapata mafanikio, au ngozi kuwa kavu. Tunasema kwamba njia nzuri ya kusafisha uso na kutoa chunusi ni pamoja na kusafisha uso mara kwa mara. Tunasema kwamba uso wa binadamu ni sehemu ambayo inatakiwa ilindwe sana kuliko sehemu zingine au maeneo mengine ya ngozi katika mwili wa binadamu, kwa sababu hukumbana na vitu vingi mchana kutwa, kuna vumbi, kuna jua na vitu vingine. Hivyo vyote hupelekea kinga ya ngozi katika uso kushuka na kupungua. Hivyo basi hupoteza maji kwa kiasi kikubwa na vitu vingine. Hii inaweza kapelekea matatizo ya chunusi au uso kuwa mkavu na vitu vingine. Hivyo tunasema kwamba ni vizuri ukasafisha uso wako. Ukipata nafasi, unasafisha uso kabla ya kupaka krimu aina yoyote au dawa aina yoyote endapo unatumia. Na hapa ningependa nikushauri kwamba endapo uso wako ni mkavu, ni vizuri ukatumia maziwa fresh au kanawia maziwa fresh at least hata nusu glasi au glasi moja, kwa kuweka uso wako kuwa vizuri zaidi. Uso utanawiri, utakaa vizuri zaidi. Na hatua namba 2 ambayo itakusaidia wewe kuweka uso wako kuwa soft kama mtoto mdogo ni pamoja na kupambana na nyuso kavu. Kuna watu wana nyuso kavu au ngozi zao za kwenye uso inakuwa kavu sana. Tunasema kwamba vizuri ukachukua tango alafu ukakata vipande vipande, yani slice, baadaye ukabandika kwenye uso alafu ukalala chali. Baada ya dakika 15 ukaondoa. Kwa hivyo unaweza ukafanya hivyo mara kwa mara kuondoa ukavu kwenye uso. Lakini pia unaweza ukatumia vitu vifuatavyo kufanya ngozi yako kuwa nzuri na kuondoa ukavu pamoja na kuweka unyevu kwenye ngozi. Kwanza kabisa, chukua vijiko vikubwa 4 vya mafuta ya zaituni, yani olive oil. Alafu uchukue vijiko vikubwa 2 vya maji ya rose au rosemary. Na tatu, chukua kijiko kikubwa kimoja cha nta inayotokana na asali, tunaita beeswax. Alafu chukue mchanganyiko wa hivyo vitu kwa pamoja, alafu upake kwenye uso. Baada ya kupaka kwenye uso, ichukue dakika 5 hadi 15, alafu baadaye unawe kwa kutumia maji ya uvuguvugu, na utafanya hivyo kutwa mara 2 ndani ya siku 7 hadi siku 14. Aidha utafanya hivyo mara kwa mara mpaka pale utakapoona mafanikio. Na njia nyingine ambayo itafanya uso wako kuwa vizuri ni pamoja na kutolala na makeup usoni. Unakuta mtu labda amefanya makeup asubuhi akaondoka katika mzunguko wake, na baada ya kurudi jioni akalala na makeup pasipo kunoa uso. Hii itapelekea sumu kufyonzwa kwenye ngozi yako kwa kiasi kikubwa, na inaweza kapelekea hata chunusi na ikapelekea ngozi kuwa kavu zaidi na kupoteza mafuta. Lakini pia ongeza au zidisha matumizi ya zinki. Zinki ni madini ambayo ni nzuri sana kwa kuboresha ngozi yako kuwa safi zaidi. Na pia tunasema kwamba maziwa fresh ya ng'ombe sio nzuri sana kwa mtu mwenye tatizo la chunusi, kwa sababu maziwa ina protini kwa kiasi kikubwa ambayo inaenda kukuza wale wadudu au bacteria kukua kwa kasi kubwa. Hivyo tunasema kwamba kama una tatizo lolote kwenye ngozi au una chunusi, basi ni vizuri ukaweka pembeni maziwa fresh ya wanyama. Na hii ni kutokana na utafiti uliofanyika katika chuo kikuu cha Harvard USA. Walifanya utafiti na kugundua kwamba kwa mtu anayetumia maziwa fresh mara kwa mara na kama ana tatizo la chunusi, si rahisi kupona, kwa sababu maziwa huwa na protini kwa kiasi kikubwa ambayo inaenda kuwezesha wale bacteria kuendelea kukushambulia na watapata nguvu kwa kiasi kikubwa. Lakini kwa kunawia uso unashauriwa, isipokuwa kunywa inaweza kaleta matatizo. Hapa sasa tunatiririka na tiba. Tunasema kwamba ili uso wako ukae vizuri na kuondoa chunusi na kuwa smoothly zaidi, ni vizuri ukachukua tea tree oil. Baada ya kupata hayo mafuta yanauzwa sehemu mbalimbali, basi upake usoni. Baada ya kupaka mafuta hayo usoni, ikae kama dakika 15, baadaye uoshe uso vizuri, alafu ukaushe na kitambaa. Unaweza ukafanya hivyo kutwa mara 3 au kutwa mara 2 ndani ya siku 3, utapenda. Chukua carrot alafu usugue vizuri. Baada ya kusugua vizuri, uchanganye na asali. Baada ya kuchanganya na asali, paka usoni, uweke kama maski fulani ya carrot. Ikae nusu saa, yani dakika 30. Baada ya hapo, osha uso kwa kutumia maji ya uvuguvugu. Unaweza ukafanya hivyo kwa siku mara 3 ndani ya siku 12 au ndani ya siku 21, sasa na wiki 3, utapenda na utakuwa vizuri zaidi kama mtoto mdogo.
Tiba nyingine ni pamoja na kuchukua maji ya limao. Unaweza ukachukua maji ya limao kama una chunusi, alafu udondoshee kwenye chunusi angalau matone kadhaa. Baada ya hapo nawa uso vizuri, au unaweza ukachukua hayo maji ukanawia uso, inaweza kafaa zaidi. Na tiba nyingine, unaweza ukachukua juisi ya tango. Baada ya kuchukua juisi ya tango ukanawia uso kutwa mara tatu ndani ya mwezi mmoja au siku 21 au mpaka pale utakapokaa vizuri, utapenda zaidi. Tiba nyingine tunasema kwamba chukua mboga ya parsley. Baada ya kuchukua mboga hii unaweza ukaiblend. Baada ya kublend ukachuja juisi yako. Baada ya kuchuja vizuri ukanawia uso kutwa mara tatu ndani ya siku 21 au ndani ya wiki mbili, yani siku 14, itakusaidia pakubwa sana. Na tiba namba 16, chukua mafuta ya rose. Ukishapata mafuta ya rose inauzwa madukani, upake usoni kwa siku mara mbili ndani ya siku 7 hadi siku 14. Itakusaidia sana kuweka ngozi kuwa vizuri na kuondoa chunusi. Na tiba namba 17, chukua kiini cha yai, tunaita yolk, kimoja, alafu uchukue na kiazi mviringo nusu, yani kiazi iliyomenywa, alafu baadaye uchukue na nyanya moja. Baada ya kupata mchanganyiko huo, usage vizuri, upate ujiuji wake, alafu upake kwenye uso iwe kama mask fulani. Baadaye ikae ndani ya dakika 15 hadi 20, alafu nawe uso kwa kutumia maziwa ya ng'ombe, maziwa fresh. Baada ya hapo, nawa kwa maji ya kawaida ya uvuguvugu. Utafanya hivyo kutwa mara tatu ndani ya siku 7 hadi 14, utaona maajabu. Asante ndugu mtazamaji, na kwa siku ya leo tulikuwa tunaangalia ni kwa namna gani unaweza ukaweka uso wako kuwa safi na kuwa katika mng'ao mzuri. Usisahau kusubscribe, lakini kushare na kucomment.